Jemedari Saidi Kazumari kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameandika, kwa hili linaloendelea kwenye sherehe ya wiki ya mwananchi, kuna viongozi Yanga wanapaswa kupelekwa kamati ya maadili. Kama TFF walifanya mawasiliano ya kiofisi juu ya hukumu ya Haji, kisha viongozi hao leo wameamua kukiuka maamuzi ya kamati ya maadili kijeuri namna hii. Aibu, aibu, aibu ya karne kwa mamlaka za soka na viongozi wa Young Africans Sports Club. Kinachoendelea uwanja wa Benjamin Mkapa ni aibu kwa mamlaka za soka TFF. Tafsiri ya kwanza ni kwamba TFF haina nguvu zozote mbele ya Yanga ambaye ni mwanachama wake. Yes, unamfungia kiongozi wao, unawapa hukumu na barua ya maelekezo, halafu hawajali, wanaendelea na maisha kama kawaida. Manake TFF leo imevuliwa nguo hadharani mchana kweupe. Ile dhana ya kwamba Yanga ni timu ya serikali ambayo Haji aliwahi kuisema akiwa Simba leo imedhihiri kwa hiki kinachoendelea. Wilson Oruma aliandika kwenye ukurasa wake kwamba ni hatari sana kuamini viongozi vijana. Kwa hiki kinachoendelea leo hakuna shaka aliwahi na alikuwa sahihi kabisa. Sidhani kama mwenyekiti bado angekuwa Mshindo Msolla angekubali upuuzi huu utokee. Niliwahi kusema mahala kwamba kesi ya Haji ni mtihani na kipimo cha mwanzo cha uongozi mpya ambao wameanza kwa kufeli. Yanga ni kubwa jamani, hawa vijana hawana busara za kutosha kuiongoza. Tuliposema hivi tulionekana hatuwapendi, leo imedhihiri mchana kweupe. Makamu mwenyekiti wa Yanga ni mwajiriwa wa serikali na mteule wa rais wa Zanzibar. Hivi kweli hajui namna ya kuheshimu mamlaka? Vijana mnatutia aibu kwa kuendekeza ushikaji. Viongozi wanaweza sema kwamba walikuwa VVIP, lakini baada ya kuliona tukio wamechukua hatua gani? Wasingeweza kuteremka na kumwondoa wakaomba radhi. Manake ni kwamba Yanga wako na Haji na hawakubaliani na lolote, hata kwamba alikosea pale Arusha. Kama ni kweli rais wa Yanga, kwa nini aliuongopea umma kwenda na Haji kuomba msamaha kwa Karia? Juzi nimesema wasiompenda Haji ni wengi kuliko tunaompenda. Kama wangekuwa wanampenda wasingekubali afanye alichofanya leo. Maana yake kama TFF wako makini, lazima atarejea maadili na kibano kitakuwa kikubwa zaidi. TFF wasipochukua hatua kwa hili, wanapaswa kuwajibika. Kama ambavyo viongozi wa Yanga waliomruhusu Haji wanapaswa kuwajibika au kuwajibishwa. Kama wangekuwa na kamati ya utendaji yenye nguvu na maadili, leo hii watu wangewajibika kwa upuuzi huu. Not behind. Kuna wahuni kwenye mpira, ila mpira sio mchezo wa kihuni, tuheshimu mamlaka. Bin Kazumari, the voice of the voiceless, ameandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya Haji Manara kuonekana akijitokeza kwenye kilele cha wiki ya mwananchi pamoja na adhabu ya kufungiwa kwa miaka 2 ambao aliipata kutokea kamati ya maadili. Na mwisho wa siku Mwamba ameonekana kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, na ameonekana sio kuonekana tu, akihanikiza na kusherehesha kwa kiwango kikubwa zaidi kupitia kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ambayo imefanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hilo ndio soka la Tanzania, na TFF inawezekana wasifanye kitu chochote, na mwisho inawezekana wakamfungulia ama wakaendelea kutoa adhabu zaidi. Lakini naiona adhabu kubwa pia kwa viongozi wa mamlaka ya juu zaidi wa klabu ya Yanga baada ya tukio hili kubwa zaidi ambalo limefanyika katika siku ya leo, baada ya kumruhusu Haji Manara kuweza kuhudhuria katika tukio lao, ilhali wakiwa wamepata barua ya kiofisi ya adhabu ambayo Haji alikutana nayo kutokea kwa kamati ya maadili ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF.